Mtazamaji wa Ayoma TV, kama ilivyo kawaida, Ayoma TV tunakuletea matukio yote katika mechi mbalimbali ambazo zinapigwa nchini Tanzania, na siku ya leo tuko hapa katika mji wa Kigoma ambapo kuelekea mchezo wa Yanga dhidi ya Ruvu Shooting, klabu ya Yanga imeweza kutembelea moja ya kituo cha watoto wenye mahitaji maalum hapa katika mji wa Kigoma kinaitwa Sanganyigwa, na hapa tupo baadhi ya watoto ambao walikuwa mashuhuda siku ya leo Yanga wakitoa misaada. Tutakwenda kuzungumza nao namna ambavyo wanajisikia, namna ambavyo wameona tukio hili siku ya leo. Mambo vipi kijana?
Poa.
Naitwa nani?
Naitwa Ipidi.
Tunaona siku ya leo wananchi wamewatembelea hapa.
Ndio.
Kwanza unaweza ukazungumziaje tukio la siku ya leo?
Nimefurahi. Nimefurahi kuwaona.
Kwanza timu ya wananchi unaijua kweli?
Ndio.
Unawajua wachezaji gani wa Yanga?
Namjua Feitoto.
Feitoto,
Namjua Mayele.
Mayele,
Namjua Yakuba Son na Zawadi Mauya.
Yakuba na Zawadi Mauya.
Ndio.
Unajua kutetema kama anaotetema Mayele?
Hapana.
Ah, hujui? Wewe unajua? Ehe, tuonyeshe basi Mayele huwa anatetemaje.
Hapana.
Wachezaji wengine wa Yanga ambao unawafahamu ukiachana na Mayele?
Mukoko.
Mukoko Tonombe. Nikukumbushe tu Mukoko Tonombe ameshaondoka, hayupo Yanga. Labda mchezaji mwingine unamkumbuka? Okay, tukio la leo bwana, unaweza ukawaambiaje wananchi walivyoleta msaada hapa kwenu?
Wafanikiwe katika hizo timu zao wanazocheza, washinde.
Kitu cha mwisho?
Mungu awatangulie katika mashindano yao, washinde salama, wasigombane, wasiwe na ugomvi uwanjani, wasiwe wanatukanana, ndio hivyo.
Asante sana. Dada, wewe bana, Yanga wameleta misaada hapo. Unaweza ukawaambiaje sasa kuelekea katika michezo yao?
Mimi nawaombea waweze kupata ushindi katika mchezo wao ambao uko mbele yao, waweze kushinda.
Neno la mwisho sasa kuambia?
Nawapenda.
Unawapenda. Na imani Yanga pia wanakupenda eh?
Ndio. Ndio.
Asante.